Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kama kawaida siku ya Ijumaa kwa utukufu wake, wengi huwa watarajia siku kama hini kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba siku ya Ijumaa kuna saa haafiki mja akamuomba Mwenyezi Mungu haja yoyote ila Mwenyezi Mungu humkidhia haja yake. Na kuna wengi wametuhusia dua, tuwaombee na wao sehemu kama hini, wakati kama hunu, tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake. Mwenye deni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa deni lake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Walioteta Mwenyezi Mungu awapatanishe. Wasokuwa na wake Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na sisi ambao kwamba tumekurubia kufikia mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu aufikishe kwetu salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Na wale ambao kwamba wajitolea madarasa kama haya kuonekana na wengine au kwa kushare ili na mwingine apate faida, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Khutba yetu ya leo tutazungumzia namna gani mu'min atakiwa aipokee Ramadhani. Sisi kama waumini ni lazima tutofautishe zilotofautishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa bado imani yangu na yako haijawa kamili tukijalia vitu vote ni sawa sawa. La, usawa ambao kwamba twafaa kujalia kwamba sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ndio alotuumba, hili halina tofauti. Lakini kwamba twatofautiana daraja kwa Mwenyezi Mungu, hum darajatun inda Allah. Hata daraja sisi wenyewe binadamu twatofautiana kwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika kutofautisha siku, kutofautisha saa, kutofautisha sehemu, kutofautisha miezi. Hakika ya imani ni kuelewa wewe matukio ambayo kwamba yaenda na wewe katika maisha yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ulimwengu baada ya kutuumba sisi binadamu, kumjalia huyu mwanadamu ana vyakula vya kumjenga mwili na ana vyakula vya kumjenga asili ya kupatikana yeye, naye ni roho. Kama mwili wahitaji kupewa vyakula viliokuwa vizima, vyakula visiokuwa na chemical, vyakula visoharibika, kadhalika roho yatakaipewe chakula ambacho kwamba ni kizima, chakula ambacho kwamba kitaubakisha ule moyo ubaki siku zote ni moyo ambao kwamba wajua malengo yaliyoumbiwa moyo kama huo. Ikiwa kuna chakula cha sababisha poison kwa mwili, kadhalika na roho kuna chakula ukikilisha cha sababisha poison katika roho yako. Moja katika vyakula muhimu ambavyo kwamba kwa mwanadamu ni kuulisha moyo wake imani ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na imani hulishwa kwa yale mambo ambayo kwamba yazidisha imani. Moja katika mambo ambayo kwamba Ni alama ya kuonesha kwamba wewe una imani, ni kufurahikia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotufadhili sisi mwanadamu. Mwenyezi Mungu atuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, ataka sisi tufurahi kwa kila fadhila ya Mwenyezi Mungu. Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni kila jambo ambalo kwamba litakuweka karibu na yeye, ni jambo ambalo kwamba yeye Mwenyezi Mungu amelichagua. Moja katika fadhila za Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhani. Vipi wewe mumin, hal tafrah biqudumi Ramadhan? Je, wafurahia kwamba Ramadhani yaja? Zamani ikifikia siku kama ya leo, ilikuwa misikiti ya dhij ilikipiga ikitoa sauti marhaban ya shahra Ramadhan. Siku hizi labda pengine mtu mpaka aje msikitini Ijumaa asikie khutba, pengine ndo atajua, au aone tayari tenda zimewekwa njiani ndo Ramadhani tayari. Ya mumin billah, we mumin, hata hujui masiku matukufu yatakuingilia lini, yatakujia wakati gani. Haitakikani, haipendezi. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Moja katika imani ni kuifurahia kwamba Ramadhani yaja na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote akufikishe Ramadhani. Muombe saa zote, Allahumma ballighna Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiomba kuanzia Rajab, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Bado miezi miwili yuamuomba Mwenyezi Mungu amfikishe Ramadhani. Wewe pengine hata siku moja haijakupitikia ukamuomba, Mola nifikishe na mimi Ramadhani. Na pengine ukiomba waomba kwa ajili usife, sio kwa ajili ufikishe Ramadhani kwa mambo yaliyoko ndani ya Ramadhani, lakini wataka ufike Ramadhani kwamba usife. La, masala si hayo. Masala ni ufike Ramadhani uyapate yaliyomo Ramadhani. Umenuilia kufanya mambo gani ndani ya Ramadhani? Kwa hiyo kitu cha kwanza umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe Ramadhani ili uyapate, uzipate zile ofa aziekazo Mwenyezi Mungu, sio ofa ziekazwa na binadamu madukani, ofa kadhaa kadhaa kwa ajili ya Ramadhani. Yo, hakuna kamwe ofa za Ramadhani. Ngoja ziingie Christmas, hata Waislamu huweka ofa, lakini ikiingia Ramadhani ofa ya Ramadhani kinyume kwa Waislamu, hupanda zitu. Ofa ya Christmas, ofa ya New Year hushuka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia Waislamu vipi imani yao. Ilikuwa Ramadhani kama hatuwezi kupeana bure, angalau basi iwe alal aqali angalau robo wapunguziwe. La, Ramadhani ndo bidhaa hupanda. Na haya masala inshallah tutayazungumzia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Abi Dunya na Al-Hakim, na akasema ni sahihi ala shartihima, asema ightanim khamsa, patiliza mambo matano. Mambo haya matano fanya bidii uyapatilize, yani yakifika yape haki yake haya mambo matano. Ubarobaro wako upe haki kwa kuufanyia kazi wakati utakapokufika huwezi tena kufanya ibada, uwe uliwahi kufanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, wale ambao kwamba watakuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakayafanya mema, basi ule wema wao wakati walikuwa waweza kufanya mema, falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo ambayo kwamba hayakatiki tena. Leo tunao mifano, walillahi almathalul a'la, ambaye amefanya kazi katika kampuni yoyote akafanya uzuri mpaka akastaafu, huwa ana bona zapewa. Mwazitaje zile pesa za uzeeni? Ndio zaitwaje? Pension. Wapewa pension. Afukuzwae upewa? Ndio huyo ambaye hakufanya mema wakati alikuwa anaweza. Basi aliyeka Mwenyezi Mungu kabla ya kuweka mwanadamu, na mwanadamu pengine hupewa nisba maalumu. Ulikuwa mshahara wako 30,000, pengine upewa 5,000 kwa mwezi au 15,000, hawakupi yote. Lakini subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, falahum ajrun ghairu mamnun. Hasemi anapewa pension, Ujira ule ule ulikenda kuswali jamaa kwa wakati. We sasa hivi ni mgonjwa, huwezi tena kwenda msikitini, waswali nyumbani na jamaa ile ile waipata. Ulikitoa wakati unao uweza wa kutoa, wapata thawabu zile zile, na wewe hutoi chochote. Pengine wewe sasa hupewa wewe, lakini wakati ulikuwa una uweza wa kutoa ulikitoa, basi sasa wapawa vile vile, hakuna kupungua kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu ndio hukwambia takulipa nusu, takulipa robo mbili, takulipa robo tatu, lakini kwa Mwenyezi Mungu falahum ajrun ghairu mamnun. Kwa nini? Kwa sababu uliupatiliza ule wakati uliokuwa nao wewe. Kwa hiyo patiliza wakati wa ubarobaro wako kwa kufanya mema ambayo kwamba hutoyaweza kuyafanya ukiwa mzee. Wasihataka kabla sakamika, patiliza wakati afia ipo kabla hujawa mgonjwa. Manake unapokuwa mgonjwa huwezi tena, watamani kwenda msikitini huwezi, barobaro bado, lakini ni mgonjwa. Ulipokuwa barobaro, ulipokuwa mzima ulikenda. Sione kwamba kushindwa kutembea ni uzee, kuna na maradhi. Ni wangapi vijana wamelala sasa hivi? Haswa na siku hizi maradhi ni haya, sukari, mapresha, kolestra, sijui nini, huzuka tu maradhi. Vijana huwa wazee kabla ya uzee. Vijana miaka 25 utamwona nywele zote zimekuwa nyeupe, afia hakuna tena. Sasa wakati afia iko, ipatilize kwa kuifanyia mambo mazuri. Leo masikitiko, wenye afia hufanya bidii kutafuta pesa. Wakati wamezipata pesa wamekuwa wazee, huzitoa pesa kwa kutafuta afia. Subhanallah, amesumbuka maisha yake yote, tena akisema usinione bwana utajiri nimeupata hivi hivi bwana, nilisumbuka kweli kweli. Sasa nimekuwa huzimalizia hospitali. Ya Allah, kila siku daktari huyu tena kwambia nenda kwa daktari wangu leo, wapi? Hospitali fulani. Kesho enda kwa daktari mwingine. We jana sida ule alikuwa wa pressure, huyu sijui wa sukari, huyu wa chumvi. La haula wala quwwata illa billah. Pesa wakati umeumaliza kwa kutafuta pesa, sasa wamaliza pesa kwa kutafuta afia. Ulimaliza kwa kutafuta pesa, sasa wamaliza pesa kwa kutafuta afia. Ya kheri ingekuwa ile afia uliimaliza kwa kutafuta taa, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sasa yao ingekuwa yaendelea. Ya Allah, huna afia lakini falahum ajrun ghairu mamnun. Ramadhani yaje, utasumbuka kwa kutafuta kitu gani ndani ya Ramadhani? Wa ghinaka kabla faqrik, jitahidi wakati wewe una uweza kabla hujawa maskini, saidia watu wakati huna uwezo wa kusaidia. Na mara nyingi mimi nikisema ukiwa na uwezo si tajiri, una uwezo. Uwezo ni aina nyingi. Uwezo wa fikra, toa fikra yako. Uwezo wa afia, saidia kwa afya yako. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihisabu hata ni sadaka, umemuinulia mtu tu gunia ukambandika sadaka, waandikiwa sadaka. Mtu aweza kupita akamwona mtu ukakaa na ataka kuinua begi haliwezi, basi hata kumwambia ngoja nikusaidie, aona ataonekana yeye bosi mzima amsaidia mfanyikazi, bosi mzima amsaidia mtu gunia. Sadaka, Mtume amehesabu sadaka. Tuinu rajulu ala dabbatihi fatahmil alaiha, umsaidie mtu katika mnyama wake. Zamani watu wakipakia kwenye wanyama, leo kwenye lori, leo kwenye Honda, kwenye baskili, kwenye mgongo, msaidie, taandikiwa sadaka. Umetoa. Liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, Mwenyezi Mungu asema natoe kila mwenye uweza katika uweza wako. Wewe uweza wako nini? Akili, toa. Wewe uweza wako nini? Nasaha, toa. Wewe uweza wako nini? Afia, toa katika mambo ya kheri. Watu wako tayari afia yao kuitumia katika mambo la yusminu wala yughni min juu. Kukitangazwa tu maandamano sijui ya nini sijui ya nini, yeye ndo atakaweko mbele aonekane, lakini katika mambo ya taa hakuna, afya yake haitumiki. La, ipatilize kutumia afya yako katika taa. Wakati ukikosa hiyo afia, falahum ajrun ghairu mamnun, malipo yaendelea vile vile. Wa faraghaka kabla shughlik, haswa barobaro, hujawa na familia, utumie kabla hujawa na familia, tumika katika kuitumikia dini yako. Jitahidi katika kujitengezea nafasi kwa Mola wako. Wakati sasa una familia, una watoto, huna nafasi. Kadhalika Patiliza wakati wa nafasi yako kwa mambo ya kheri, usiyapoteze. Leo watu wamekuwa hulalamika mipira ni usiku, asubuhi atakwenda kazini. Halalamiki kwamba darasa ni usiku, asubuhi atakwenda kazini. Haula wala quwwata illa billah. Tatamani wenye nyakati hizi wa kuzipoteza kwenye mipira watuzanyie sisi, nyakati hazitoshi. Tamani tuwe na faragha namna hiyo, tumtumikie Allah jalla jalalu, tuitumikie sisi wenyewe. Asli wewe humtumikie yeye, wajitumikia wewe, lakini fakhri kuwa yeye amekubali umtumikie yeye. We nani? Mimi nani mpaka nimtumikie yeye? Leo ikiwa chama chochote mpaka wakubali kuambia bwana, haya tumekuchagua wewe mkurugenzi wetu, sambaza sera za chama, itakuwa dini ya Mungu utaisambaza tu bila yeye mwenyewe idhini yake Allah jalla jalalu. Shukuru kuwa Allah amekutaua kwa utukufu wake na ukubwa wake na ukubwa wa dini yake, akakujalia wewe ni mmoja katika mwenye kuitumikia dini yake. Wa hayataka kabla mautika, tumikia uhai wako kabla hujafa. Ramadhani umezitumikia kwa nini? Angalia katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaeleza masahaba, akawaambia kwamba fulani aliota akasema, mimi natamani ningekuwa na Ramadhani na mimi amwambia mwenzake, natamani na mimi nipate Ramadhani kama hiyo. Akamwambia la, Ramadhani yako itakufikia hoko hoko maadamu wewe ulikuwa ukifunga Ramadhani sawa sawa. Akaja kwa Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, si alizipata Ramadhani zake ndo hizo hizo. Alopata Ramadhani saba zake ni ataandikiwa za saba, alopata Ramadhani 10 atapata thawabu za Ramadhani 10. Mimi na wewe hatujui, mangine Ramadhani hii iwe ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil al-khatima, iwe ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Namna gani tutaitumikia hii Ramadhani? Umepanga mikakati gani? Panga, kila kitu ni program. Wenye biashara wakwenda Dubai wamekwenda, wakwenda Dubai wamekwenda, wakwenda sijui wapi China wamekwenda, wakwenda kwa Mungu nkina nani? Nani alopanga biashara na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Panga, angalia nidhamu yako, barnamiji yako, punguza, hebu punguza, jipunguzie, weka iwe katika barnamiji yako nyingi, itakuwa angalau ni kipindi utakuwa karibu na Mola wako, ima kuifundisha dini yake. Usikosekane katika madarasa, usikosekane katika swala za jamaa, usikosekane katika swala za tarawehe, usikosekane katika swala za tahajjudi, usikosekane katika vikao vya kheri. Jipangie kuanzia sasa, jipangie kuwa na mpangilio maalumu. Sio wewe wapanga baada ya dhuhuri nitakwenda kuteza dumna, baada ya alasiri nitakwenda kuteza karata, baada ya lishai nitakwenda kuteza sijui PlayStation. La haula wala quwwata illa billah. Paka Ramadhani wewe wapanga matezo. Huu ni mwezi tumeletewa kuteza. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni kijana bado wa miaka 7. Wenzake amwambia ndo tuteze, amwambia afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, madhania sisi tumeumbwa kucheza? Tukuumbwa kucheza bwana. Sisi tumeumbwa kwa muhimma mkubwa, muhimma wa ibada, muhimma wa ibada. Yeo watezao watu wazima, mtanisamehe, si lazima uteze kwamba onekane wateza, lakini kuketi kwenye matezo, wewe kushajiisha matezo, aib aib. Wewe sasa hivi ulikuwa unataka uwe ni mutaqatti'an fil ibadati irban, umekatika katika ibada vipande vipande. Kwa hiyo patiliza uhai kabla kufikiwa na mauti. Patiliza huu mwezi wa Ramadhani, isiwe ni hasara baada yako wewe. Ramadhani mara waisikia hiyo Ramadhani wala yaondoka, ukiuliza umefanya nini. Kwa hiyo namna gani wewe muumini umepanga kuipokea Ramadhani? Lakini sikiliza kwa makini, mgeni yoyote huwezi kumpokea kwa namna anavyostahiki ila baada ya kumjua ukubwa wake. Mathalan, kasikia watu twenda sijui airport kumpokea nani? Ah, kuna jamaa yuaja. Utatoka tu kama wenda kupokea jamaa yuaja, au sio?
Lakini unapoambiwa sijui kuna twenda mpokea rais, sasa hata kama ulikuwa umevaa trikota, ngoja mbadilishe, utapiga suti. Kwani ungekwenda na chupi tu hukumpokea? Lakini waona haistahiki mimi kwenda kumpokea namna hii. Huyu sasa ataka suti haswa. Tena suti ukisahau tai, ngoja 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 ngoja. Hii taka tai gani sijui zile matai, kila mmoja na matai yake. Kuna zile ndogo, kuna mimi siyavaa tai sasa sijui, alhamdulillah. Sijasema kuvaa tai ni makosa, lakini nasema sisijui. Sema huyu ataka ile tai ndefu mpaka magotini. Hai Allah. Nini? Kwa sababu umejua ukubwa wa yule wendao kumpokea. Waislamu, je, twajua ukubwa wa Ramadhani? Suala kubwa zaidi. Yule utakaye kwenda kumpokea, bila shaka utamuona kuna watu pale atakuwa akismile na wao na wengine hata hajali. Miskini wote wamekwenda kumpokea yeye, lakini akisema oh, umekuja, oh, umekuja nini? Kwake yule si yule rais tumekwenda kumpokea sisi. Kuna wengine rais hawatambua katika wale waliokwenda kumpokea, kuna na wengine hawatambulikani miskini, atapita kupe mkono hata sikusalimie, hoyo ende. Lakini mwingine utaona na kutetemesha. Na ndiyo Ramadhani, ndugu zangu. Sisi tunavyoipokea Ramadhani, kuna watu Ramadhani ikiwakuta, alhamdulillah, sihaba fulani uko hai. Kwa nini? Kwa sababu yule fulani aitambua Ramadhani. Na kuna watu Ramadhani ikiwakuta salala haliyafa ili, kwa sababu yasikitika ile Ramadhani ikipambana na yeye, yeye hata haitambui, hana swala za jamaa, hana kuhudhuria katika zikao za kheri, hana tafakuhu fi dini, hana kujifundisha katika dini yake. Kwa hiyo kama ule mgeni unayempokea ana respond na wewe, na Ramadhani pia kuna watu Ramadhani ya wafurahia na kuna watu Ramadhani hata haiwajali, bali yasikitika, bali yahuzunika kujua mmepambana na hawa, ya Rabbi, si ungewamaliza hawa nao wakaondoka, nsije nikapambana nao tena. Ya mumin, angalia namna gani Ramadhani na wewe itakufurahia. Usitosheke wewe kufurahi Ramadhani. Je, Ramadhani na wewe itakufurahia vipi? Itakufurahia kwa mpangilio ulioipangilia kuipa haki yake Ramadhani. Ramadhani haki yake si futari, Ramadhani haki yake si daku, Ramadhani haki yake ni taa. Ramadhani haitaki chochote kwetu sisi, na dalili ni kwamba tumepunguziwa kula vipindi vitatu kusudi wewe ule vipindi viwili, na kula kwenyewe ni ramzi, sio kutakana. Wengine Ramadhani wakimaliza wakipima ameongeza kilo 10, wewe ulikifunga ulikila. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusikilishe Ramadhani, tuifurahie kuwa Ramadhani yaja. Kadhalika tujiangalie, nyoyo zetu ziko safi, zastahiki kupokea Ramadhani? Tusafishe nyoyo zetu. Angalia kwa nini Mwenyezi Mungu alijalia katika nisfu Shaaban kuna watu hawapati maghfira. Mmoja tukaambiwa ni nani? Ni mtu ambaye kwamba ameteta na mwenzake. Kwa nini? Sababu kuna Ramadhani yaja. Ramadhani haitakiwi wagomvi, haitakiwi ingie Ramadhani na kuna watu wamegombana. Kazi ya bure, swali, funga, shika dhikri. Ukiwa una ugomvi na mwenzako, kazi ya bure, kazi ya bure, yapita patupu. Hakikisha umesulihiana, mumepatana na ule ambaye kwamba mmegombana na wewe. Ikiwa yeye hakupatana na wewe, wewe patana na yeye, si juu lako. Ikiwa yeye hakukusamehe, wewe msamehe, si juu yako. Na ule uliomkosea muombe msamaha, kuwa mkweli, usione aibu kuomba msamaha, kwa sababu kuna siku utahitaji huu msamaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Khuzaima ambayo ameisimulia ni Salman al-Farisi, ilikuwa mwezi 30. Anena asema Salman al-Farisi, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alitukhutubia, si khutba ya Ijumaa la, lakini ni alikuwa anataka kuwapa attention waelewe what is going on, kuna kinini chaendelea.
Akawaambia, ayuhannas qad adhallakum shahrun adhim. Subhanallah, enyi watu umewafinikeni nyinyi, manake umewakurubieni nyinyi mwezi mtukufu, mwezi mkubwa. Shahrun mubarakun, shahr, mwezi ambao kwamba una baraka. Wengine wasiseme ukitumia message Ramadhan mubaraka aseme bid'a. Ramadhan mubaraka si bid'a, Jumaa mubaraka si bid'a, hata Saturday mubaraka si bid'a. Kwa nini? Kwa nini? Iko hoja, iko hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika dua yake kila siku akiomba, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda, akiomba baraka ya kila siku. Kwa hiyo siku zina baraka hazina? Pale umwambia hapo mwenzako Saturday mubaraka, sio Saturday ya Saturday. Maana wengine watakwenda kuambia na Saturday, hakuna Saturday, hakuna baraka katika Saturday. Kwa hiyo ile ni dua, kwa maana dua yani mimi nakuombea Jumamosi yenye baraka, mimi nakuombea Ijumaa yenye baraka, maana yake ni dua. Lakini hata kuombeana imekuwa pia haifai. Subhanallah, tumefika katika ulimwengu ya musallim sallim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia shahrun mubarakun, ni mwezi mtukufu. Shahrun fihi lailatun khairun min alfi shahr, mwezi ambao kuna usiku mmoja, huo usiku tu ni bora kwa atakaye afikiwa kuwa amefanya ibada kuliko masiku alfu. Kuna usiku ukiafikiwa ukafanya ibada usiku kama huo ni bora kuliko kufanya ibada masiku alfu. Shahrun ja'ala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu amejalia kufunga katika mwezi kama huu ni lazima. Wa qiyamahu tatawwa, na kusimama usiku kufanya ibada ni sunna masiku yote. Maana wengine hawafanyi ibada usiku ila mwisho mwisho, na wengi hawafanyi mwisho mwisho. Man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi, sikiliza vizuri, mwenye kujikurubisha kwa jambo moja tu, jambo moja tu la khairi, kana kaman adda faridha fima siwahu, ni kama umefanya faradhi katika miezi mingine. Yani wewe ukifanya jambo si la faradhi ndani ya Ramadhani, ni kama uliofanya faradhi katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Na mwenye kufanya faradhi katika Ramadhani, yani adhuhuri ya Ramadhani ukaswali alasiri, huwa ni kama alofanya faradhi 70 katika mwezi usiokuwa Ramadhani. Wa huwa shahru sabr, Ramadhani ni mwezi wa kusubiri, ni mwezi wa kujifundisha sabr. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amekutamanisha saumu na sabri, na hivi vitu vyote viwili ndio vitu ambavyo kwamba malipo yake hayajatajwa. Kila kitu malipo yake yamewekwa ni kadhaa, ila sabr na saumu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hulipwa bila hisabu, yani hazina hisabu yake. Yani mwenye kusubiri malipo yake ni kiasi gani hakuna ayajuao, hata malaika hawayajui. Lakini ukiswali yajulikana thawabu zako ni ngapi, ukitoa sadaka yajulikana thawabu zako ni ngapi, ukijizuilia na machafu yajulikana thawabu zake ni ngapi, ukiamrisha mema yajulikana thawabu zake ni ngapi, ukimsamehe mtu yajulikana thawabu zake pia. La tatu ni kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Nani amlipa? Ala Allah, ni Mungu atakulipa. Utalipwa Mungu ndo ajua. Haya mambo matatu: kusamehe, kusubiri na kufunga. Kwa hiyo ukifunga na ukasubiri kwa kule kufunga, sio ulalamike, baba saumu mara hii baba na yua hili. Utapata thawabu za saumu, utakosa thawabu za kusubiri. Lakini kusubiri maana yake ni kufurahia, sio kuwa fanya nini nitasubiri, kama ulikuwa unalo la kufanya. Wajua sisi Waswahili kuna kilima hujikosesha thawabu. Utasikia mtu nitasubiri mfanye nini? Manake kama ulikuwa nalo la kufanya ungelifanya. Haya, nitamwatia Mungu, nitafanya nini? Kama ulikuwa nalo singemwatia Mungu. Maana Mungu huatiwa mpaka ukikosa, ukishindwa. Ashindwaye ndio humwatia Mungu. Mwate atapambana na Mungu sasa. Mwanzo ilikuwa kuanzia mwanzo useme mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo furahi, Alhamdulillah, Ramadhani imekuja na joto ili ituonde. Alhamdulillah, joto gani jamanini? Hebu kaa ufikirie. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Makka ilikuwa Ramadhani, jua kali, watu wakianguka kama namna yaangukavyo majani katika miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikitikia, fungueni. Sema tufungui, wewe umefunga, sisi tutafungua vipi? Ummu Salama akamwona Mtume yani amekunja uso, amwambia una nini? Anasema nimewaambia watu wafungue, hawataki kunisikiliza. Amwambia usiwaambie, shika maziwa haya, simama mlangoni, kunywa. Kushika maziwa kunywa, maswahaba wote, Mtume amefungua, Mtume amefungua. Walikuwa watamani, hali ngumu zito, hakuna feni kwamba utakaa. Kuna watu hufanya kazi chini ya AC masaa 12, akirudi nyumbani ndio hulalia joto, akiwa kazini hatamani ile futari kule kazini. Yaani yeye saumu yake hata haifanyiwi testing, hakuna test yoyote afanyiwao. Kwa ndipi? Ketizie chini ya AC tu. Hebu kaa juani ngalau dakika 5 na wewe uonde. Sema ngoja nitakuliangalia lile jua alokula Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa vipi. Shukuru, ajruka ala qadri nasabik, malipo yako ni kwa kadri ya ile tabu unayoipata. Na ndio kaona katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea mpaka man khaffafa ala mamlukihi, yule atakaye kumpunguzia kazi mfanyikazi wake, kana lahu itqun minan nar. Subhanallah. Kuna watu Ramadhani huongezea wafanyikazi masaa, makosa ilikuwa wapunguziwe. Yeye tajiri hendi kazini, hendi darasani, wala hataki na watu ende darasani. Angalau fungua duka, hukatazwa, tarazak, hukukatazwa. Na ukitawakal ni bora zaidi. Miezi 11 amefanya kazi, salala kutosheka bado na mwezi mmoja utapata nini kwenye mwezi mmoja ikiwa kutosheka miezi 11? Lakini kanaa, Mungu akikupa kanaa. Mimi nitamani kuona Waislamu Ramadhani huomba off. Waislamu wote Ramadhani Disemba ndo off. Nini? Sababu Ramadhani kwenda msikitini tu tosha. Tosha. Tena huko msikitini huya ni kujipumbaza. Wengine wewe utoa darasa kama sogora. Mwenye sogora, sogora ni ule imbao. Yaani yeye huja kuvuta usingizi. Wewe uzungumze, yeye uvuta usingizi. La haula wala quwwata. Haji hata kwa nia angalau apate istifada namna gani awe karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na hii hadithi akatwambia, wa huwa shahrul muwasa, ni mwezi wa kupumbazana, yani kusaidiana, kuondoleana stress, kuondoleana dhiki. Una mwenzako wamdai, ikifika Ramadhani mwambie nimekusamehe. Mwenzako hujui atapata futari gani, mwambie futari juu yangu ndo. Na nataka niwatanabahishe Waislamu, hakuna futari nzuri, hakuna futari nzuri kama mpe mtu bahasha. Simwalike ndo nyumbani ukamlisha miskini, zikawa humla zikimla, ye hula nazo zikimla, nyumbani ufikiria uko hana chochote, mpe bahasha akale na watu wake. Hii ni futari nzuri. Pengine utapika zakula zote za sukari, yeye na sukari huyu kwambia nimekatazwa kula mafuta, lakini hakuna alokatazwa kula noti alfu. Wewe mpe hii futari nzuri. Wallahi hutomdhiki, hutomstress. Sasa wewe hela nambia mtu akualike futari Nyali, si umeinunua hiyo futari Nyali? Kuinunua nkupi? Manake ukaenda na matatu husikili, shati utoke hapa saa 8 kwa hiyo jam. Ukitoka kule tena baadaye huwahi tarawehe. Sasa si dhiki hiyo. Lakini ukimpa tu, mpe kibahasha, khalas, futari nzuri. Kila siku angalia nani mpe hiyo. Wajua kumfuturisha mtu ni sababu ya kuwatwa shingo yako huri na moto. Futurisha mwenye hoteli, angalia watu watatu, ambie futari kwangu kila siku nyindoni tu, hao wape futari. Khalas, na wewe angalia ndia yako, kupeleka msikitini, kuwasaidia waliokuwa ndiani. Kwa hiyo tujitahidi kupunguziana majukumu, tujitahidi kadhalika almuwasa, kupunguziana dhiki za kimaisha, dhiki. Na hapa ndipo yaja shahrul muwasa, ni shahari ya kupumbazana. Lakini sasa Ramadhani, mwenye matunda, mwenye kuuza nafaka, mitee bei ndo, kwa sababu wajua watu lazima watanunua. Jamanini Waislamu, punguzie mwandani wako, Mungu atakubarikia. Punguza bei, punguza bei, fanya biashara na Allah. Jalia Ramadhani ni mwezi wako wa kufanya biashara na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. We huhitaji kufanya biashara na Mungu?
Mpaka Ramadhani bidhaa juu. Na viongozi na wao ni majukumu yao kuhakikisha wanaweza kuondosha huyo zaitwaje hizo tax, watuondoshee angalau kwa hii Ramadhani, hasa vyakula kwenye ma TV na wayapandishe mara 100, shauri yao, ni starehe tu. Lakini kama tax katika vyakula watuondoshee kwa ajili ya hii Ramadhani. Kama kuna kanjoa kushikashika senti wale wenye kuuza zitu barabarani wasamehewe kwa hii Ramadhani, angalau na wao pia wapunguze, hasa mambo ya nafaka, chakula ambacho kwamba ndo kiwamul jasad, ndo chenye kujenga mwili, wao wapunguze, ili na wenye kuuza na wao wawasikitikie na wawatukulie adhabu wale ambao kwamba wameondoshewa kodi, wao wakaongeza bidhaa. Itakiwa watu waketi wafikirie tutawasaidia vipi Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kadhalika wasokuwa Waislamu waheshimu mwezi wa wenzao. Sio yeye kwake si lazima kufunga, metoa sigara mbele za watu huvuta. La, haitakiwi, yatakiwa kuheshimiana. Wanawake hata kama si Waislamu watoke angalau na stara, sio kila siku tumechoka mpaka Ramadhani maziwa wazia konde. Jamanini, hela tusaidieni na nyinyi pia na sisi kufunga. Na wewe mwanamke wa Kiislamu hata kutoka na umejipamba mpaka Ramadhani, wewe wajipamba, utakwenda kupamba utio motoni na pambo lako hilo. Muogope Mwenyezi Mungu. Wateni kwenda makazini na malipstick, wateni kwenda kazini na sijui na mawanda, wateni kwenda kazini mmejifukiza mpaka Ramadhani, hawamwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe tajiri pia wapunguzie, waambie ndoni muuze biashara, msijiuze nyinyi. Kwa hiyo anayekuja kazini asije na lipstick, asije na pambo lolote, hata kama mume wake amemwamrisha. Maana midume mingine nao sijui midume aina gani, yeye atatoka na mkewe ameipamba wala hajali tena. Mwambie mke wangu, mashallah, leo umependeza kazini huko, he ha, hayo ya kutekewa wewe, kisha hesabu ni mume kisawasawa. Uume si huo, uume ni kuwa na ghera. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea katika hadithi akatwambia, wa shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao kwamba huzidi riziki ya mu'min. Usibabaike, Ramadhani riziki hubarikiwa zaidi. Wewe angalia, alhamdulillah, siku hizi mbili hata kiwedha kimeanza kubadilika, umeona? Ramadhani itakuja na baraka yake. We muhimu kuwa na hamu namna gani utakuwa karibu na yeye. Kuwa na hamu utakuwa karibu na yeye. Ukiwa na hamu na kuwa karibu na yeye, khalas atakumiminia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man fattara fihi saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga. Hapa sasa kuna masala mawili. Masala kuna kufuturisha, kuna kufunguza mwadhini na kuna kule kualikwa nyumbani futari. Sasa kuna watu miskini wakia msikitini ndo huya kamoya kakuu, hana mahala pa kufuturu, basi pale pale ndo usishangae ukimwona mtu we hula kama mfutari nkufungua mwadhini. We kwako nkufungua mwadhini, lakini kwake yeye nini? Futari. Sasa watu kama hawa ndo wa kuangaliwa kufuturishwa. Mtume asema man fatara fihi saiman, anayemfuturisha aliyefunga thawabu zake kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ujurihim shay'a, hupata thawabu kama yeye alizofunga bila kupungua thawabu zake zile. Wewe umemfuturisha yeye, yeye amepata kiasi gani, na wewe utapata zile zile alizopata. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufatiru bihi saim, si kila mmoja wetu hupata cha kumfuturisha mwenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba kuna watu wengine miskini hamiliki chochote, hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yu'ti Allahu hadha thawab man fattara saiman ala tamratin, hizi thawabu Mungu humpa hata ukamfuturisha mtu kwa ubaye wa tende, tende moja ukimpa akafuturu. Ndio mimi nikawa nasema wakati wataka kufuturu tukua tende mpe mwenzako, na wewe ukipewa na wewe tukua mpe mwenzako, sio ukipe. Kuna watu akikaa kufuturu angalia sambusa iko haka itukua kaiweka kwake. Tafuta thawabu, usitafute kushiba. Tende ataangalia hii nyeusi ile nyekundu ile kule, la haula wala. Wewe toa ya kwako mpe mwendani wako. Ha, tende nyeusi na nyekundu itakufanya nini? Kwani ukiwa mweusi kula tende nyekundu ndio utaanza kupungua huna weusi? Tafuta kile ahibba linnasi ma tuhibbu. Wallahi kuna watu kazi yao kujikusanyia wao tu. Yeye uangalia mshakiki ule kule pa ameutukua tena, mashallah, mkono wa paka ule chap chap bap, Hata wewe ile umeinua kito ukiinama, siku kwa kuna kipande cha ini hapa kikoa ni heo. La, haitakiwi namna hiyo. Yataka umtangulize mwenzako. Ala tamratin au sharbati ma'in, umempa mwenzako maji, umekuja na tupa maji, ona wenzako hawana, fungua wagawanyie wenzako. Au madhqati labani, au tama la maziwa. Manake maziwa wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa ni chakula muhimu sana, na mpaka sasa maziwa ni kitu muhimu, lakini sisi huyadharau sana maziwa. Hii kwa siku tutawaelezea faida ya maziwa insha Allah taala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mwezi kama hunu, hii Ramadhani imegawanywa sehemu tatu. Awaluhu rahma, mwanzo ni rahma, mwanzo huu mwezi ni rahma. Na kweli maana ya rahma ni kwamba Mwenyezi Mungu huwarahamu katika mwezi hunu wale watakao kujirahamu nafsi yao. Na kweli angalia, sisi Waislamu huurahamu huu mwezi. Kumi la kwanza utapata misikiti yote tele. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni kumi la Mwenyezi Mungu huwapa msamaha watu. Sisi huisamehe Ramadhani. Ni kumi Mungu kutupa sisi msamaha, lakini sisi huisamehe. We angalia kumi la kwanza, angalia tutaswali mpaka nde. Kumi la pili tutaswali mlangoni. Wa akhiruhu itqum minan nar, kumi la mwisho sasa Mungu huwaata watu huri na moto, na sisi huiata ile Ramadhani. Kila mwa hukimbia misikitini, kila mwa sasa madukani tu, madukani. Tumeambiwa ni kumi la kuwatwa sisi na moto, si kumi la sisi kuiata Ramadhani. Ni makosa tufanyavyo sisi, si twenda opposite result. Yatakiwa sisi tujisababishe kuwatwa huri na moto. Mwenye shopping ya Idi fanya kuanzia sasa, maliza. Ikiwa hukumaliza angalau kumi la kwanza, ikiingia kumi la mwisho khalas. Kisha nimalizie, Mtume swalla sallam akatwambia fastakthiru fihi min arba'i khisali, tufanye bidii mambo manne haya. Haya mambo manne tunataka tufanye kwa wingi. Akatwambia khaslatani turudhuna bihima rabbakum, mambo mawili twamridhisha Allah. Allah jamani, hebu kuwa na mimi hapa, wajua maana wamridhisha Allah. Allah, yani Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wewe umefanya mambo mawili tu ndani ya Ramadhani. Wa khaslatani la ghina ankuma, na mambo mawili hamuna budi nayo, mwayahitajia, ni muhimu kwenu nyinyi. Fa amma alkhaslatani allatani turdhuna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambao mwamridhisha Mwenyezi Mungu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni kuleta shahada na kuleta istighfari. Ndipo pale wanazuoni wakatuwekea baada ya swala tukawa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha nastaghfirullah. Hii ni hadithi, sione mambo tu watu nyimbo huimba, ni hadithi wametukusanyia kutufupilizia kazi. Haya maneno ukiyanena wamridhisha Mola wako. Na mambo mawili ambayo kwamba ametuambia hatuna budi, fatasalunahu aljanna watastaidhunahu minan nar. Ndipo pale kuna nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya mambo mawili Mtume asema hatuna shida, hatuna budi nayo. Zamani mimi nakumbuka ni kijana, kokote ukenda wanaouza samaki utamsikia ashhadu an la, hata ukimzungumzisha kwambia bwana Ramadhani ashhadu nastaghfirullah nasaluka aljannata, au zanyao nyama nasaluka aljannata, azanyao papa soko la papa nasa. Lakini leo pengine wengine ukwambia sawa bid'a haifai kamwe. Sisi tunene nini jamani nini? Kwa hiyo tukithirishe mambo kama haya. Maashara alhadhirin, wakati umeenda sana, lakini kuna mambo nataka nitanabahishe. La kwanza, hizi kalenda zitolewao za kuonesha wakati wa kula na wakati wa kufungua mwadhini. Usitosheke una kalenda, jua kalenda aloitoa ni nani na ameitoa kwa misingi gani. Kalenda nyingi zina makosa. Kuna kalenda zimetolewa mpaka na kina Joseph. Ha, Joseph na Ramadhani wapi na wapi? Wewe umepewa kalenda tayari, useme hebu angalia kalenda asemaje? Kalenda asemaje? Hiyo kalenda aloitunga nani? Angalieni. Wengi jamanini, wallahi hufuturu bado kufuturiwa, hula daku wakati umekwisha. Maana wajua sisi twaelewa daku, daku ni alfajiri kiadhiniwa, na ni makosa. Daku si alfajiri kiadhiniwa, kabla ya alfajiri takriban kwa dakika 16 kabla ya ule mwadhini wa alfajiri. Alfajiri kuna miadhini mingapi?
Ule wa pili, kabla muadhini wa pili kwa dakika 16, hakikisha wewe hutii tena kitu. Kuna wengine hula, manake hadithi iliyoko ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikila daku kisha akikimbilia kuswali, akaulizwa baina ya daku na swala ilikuwa, akaambiwa ni aya 50. Wanazuoni wakasema aya 50 takriban baina dakika 16, dakika 16 hapo. Kwa hiyo hakikisha wewe usitukulie tu kalenda ndio mwanachuoni wako, utakwenda kupambana na Mola wako. Kisha Mwenyezi Mungu hakutuambia tuulize kalenda, Mwenyezi Mungu ametuambia fasalu ahla dhikri. Tusifuate tu makalenda. Hakikisha ile kalenda yako iko sawa. Kufuturu ni kweli kwatakiwa taajili alfitri, lakini idha tayaqana alghurub, kufanya haraka kufungua mwadhini baada ya kuwa umehakikisha kuwa magharibi imeingia. Misikiti mingine nayo mashallah haichelewi, hakikisha kuwa na uhakika. Na jambo jingine jamanini, mwadhini wa magharibi haujibiwi. Ramadhani mwadhini wa magharibi haujibiwi. Yaani watu kwa kuogopa asikose kile chakula, mwadhini hula kona. Hata nakumbuka kiswa, kuna mwadhini mmoja alikuwa akiadhini, akimaliza jamaa wameshakula zote. Ah, mi huadhini nyinyi hamuneke hata na mimi. Siku hiyo alishika spika tu, Allahu akbar mbili, ashhadu an la ilaha illallah mbili, ashhadu. Manake ona afadhali fanye shortcut mpate kuwahi. La, siwe hamu yetu, yani kama tulofungwa ule mtu uona kama alikuwa jela sasa. La, la, kule kula ni ibada. Kuna dua yatakiwa wakati wa kufungua mwadhini upatilize. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mwenye kufungua ana dua hujibiwa kila wakati akifungua mwadhini. Kuna dua kila wakati ukifungua mwadhini wajibiwa. Muombe Mwenyezi Mungu kabla hujafungua mwadhini, una haja muombe, ya Rab, kwa baraka ya kuwa wewe umefunga na sasa wataka kufungua, Mwenyezi Mungu atakutakabalia dua yako. Lakini sisi mtilalamika hawa, mimi mbona sijapata? Kuna watu ugomba na saa wakati kama ule, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tukimbilie mambo yaliyoko kwa Mungu kuliko mambo yaliyoko duniani. Tukimbilie mambo yaliyoko kwa Mungu kuliko mambo yaliyoko duniani. Ramadhani yaja, Mwenyezi Mungu ailete kwa khairi, lakini nakamilisha kunena neno langu. Madha nawaita fi Ramadhan. Uko katika nyumba yake, uko kwenye nyumba yake, atusikia mimi na wewe, atuona mimi na wewe, aziona nyoyo zetu. Umenuilia nini Ramadhani? Umeinuilia mambo gani? Kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Kuwa mkweli na wewe uko kwenye nyumba yake, uko kwenye nyumba yake, wakati mtukufu, kwenye ibada tukufu, kwenye sehemu takatifu. Madha nawaita fi Ramadhan, umenuilia kufanya nini? Kusaidia wenzako au kuwamaliza wenzako? Maana wengine hupanga saa mara hii inshallah nataka ile nyumba nimalize, watapiga watu vigongo kweli kweli. La, usimpige mtu kigongo, mpige mtu angalau neno zuri, msaidie, sahilishie watu mambo na Mungu atakusahilishia mambo yako. Usiwakazie watu mambo na Mungu atakukazia. Kila ule ambaye husahilisha watu katika mambo ya kidunia, Mwenyezi Mungu hukusahilishia mambo yako ya kidunia duniani na kesho akhira. Kila ukiweza kuwateremshia watu gharama, wallahi na Mwenyezi Mungu atakuondoshea gharama ya maisha na gharama ya kufanya mabaya, na akusahilishie gharama ya kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.